Naam, karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jeni John. Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea katika viwanja vitatu tofauti. Huko Songea, timu ya Azam imeendelea kutamba katika ligi baada ya kuifunga timu ya Majimaji Wanalizombe ya Songea magoli 2-1. Hamza Mashole kutoka Songea ana taarifa kamili.
Wahenga wanasema siku ya kufanyani miti yote huteleza. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Wanalizombe leo tena kwa mara nyingine katika uwanja wake wa nyumbani imambu ya kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa wanalambalamba Azam FC, pamoja na kuahidiwa donge nono la milioni 2 endapo angeshinda mchezo huu. Didier Kavumbagu ndiye alianza kuwapokonya tonge mdomoni Wanalizombe kipindi cha kwanza dakika 11, akaipatia goli la kwanza timu yake ya Azam FC. Dakika 18 kipindi hicho hicho cha kwanza Ame Ali akazidi kualiza Majimaji baada ya kupachika bao la pili. Na kipindi cha pili dakika 54 Alex Kondo yeye akaipatia goli la kufutia machozi Majimaji. Lakini nikapata fursa ya kuzungumza na kocha Majimaji pia na wadau wa soka mkoani Ruvuma kuhusiana na mechi ya leo hii.
Mechi ilikuwa nzuri, lakini kiukweli sio vijana wamecheza mechi, wamecheza vizuri, timu imecheza vizuri, timu leo imebadilika, wamefanya kazi nzuri, isipokuwa tulifanya makosa kipindi cha kwanza, tulifunga magoli ya mapema, hiyo ndio imetugharimu.
Tumefungwa kihalali. Timu yetu imeperform vizuri, tumeona inacheza, inapiga pasi, inafanya hivi, na mashabiki umeona tumefungwa lakini hamna aliyezomea.
Jafari Maganga ni msemaji wa Azam FC. Yeye anauzungumziaje mchezo huu?
Mchezo ulikuwa mgumu, ulikuwa mgumu sana. Majimaji ni timu nzuri, kama tulivyoongea jana kwamba tunakuja tunajua kwamba Majimaji kwa mchezo huu lazima watapigana kufa na kupona kuhakikisha kwamba yale makosa waliyofanya kwenye mchezo wao dhidi ya Toto waweze kurekebisha, lakini ubora wa timu yetu, uzoefu, tumeweza kucheza na kuweza kushinda, tunashukuru.
Hata hivyo, pamoja na timu ya Majimaji kufungwa magoli 2-1 dhidi ya Azam FC, lakini bado ahadi ya shilingi milioni 2 iliyokuwa imeahidiwa na mbunge wa jimbo la Songea mjini Leonidas Gama endapo timu hiyo ingeshinda iko pale pale. Nikiripoti kutoka uwanja huu wa Wanalizombe mjini Songea mkoani Ruvuma, ni mimi mwanamchezo wako Hamza Mashole wa TBC.